Leo hii tupo Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo tunakuangazia masuala mbalimbali, na mbele yako nipo na Rais wa UDOSO. Karibu ufuatilie mahojiano yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana Snadareal- Tv.
Asante sana.
Labda wafuatiliaji wa Snadareal- Tv wangependa kujua wewe unaitwa nani?
Jina langu naitwa Daudi Kitikung'eni, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimepewa ridhaa hii na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma tangu mwezi wa 6 2020 na nategemea mwezi wa 6 huu mwaka huu 2021 kuweza kukabidhi kijiti kwa rais mwingine.
Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu matumaini yao makubwa ni kwamba pale wanapohitimu elimu yao ya vyuo vikuu wanatamani wakutane na ajira, lakini matokeo yake ni kwamba takriban wanakaa muda mrefu kuanzia miaka 4, 5 na kuendelea bila kupata ajira. Labda hili wewe unalizungumziaje?
Labda niseme kwamba kitu ninachouliza ni sahihi kabisa, na hii ni kutokana na kwamba na mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania unamwandaa zaidi mwanafunzi kwa ajili ya kuajiriwa. Kwa hiyo wanafunzi wanapofika vyuo vikuu, maana tayari hata mindset yao naamini kabisa kulingana na elimu wanayoipatiwa, ili wakishamaliza tuweze kupata ajira. Lakini namshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tayari alishaliona hiyo na alishatoa maelekezo au maagizo ya kwamba mfumo wa elimu wa Tanzania uweze kuangaliwa upya ili kuweza kuendana na mabadiliko ya soko la ajira hapa nchini. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kwa sisi wasomi wa sasa hivi tayari changamoto ya ajira tumeshaiona, na ni wakati sasa sisi wenyewe hata katika mindset yetu kwa kubadilisha mindset yetu ya kwamba tukishamaliza tuweze kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na hii changamoto. Tusiachie tu serikali, serikali ikiwa inaendelea kuangalia namna gani ya kuweza kuboresha mfumo wa elimu hapa nchini, lakini sisi pia wasomi lazima pia tuangalie na mawazo mengine tofauti, hasa katika swala zima la kuweza kujiajiri.
Unaweza ukazungumzia vipi changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukabiliana nazo hawa wanafunzi ambao unasema kwamba wakajiajiri?
Okay, changamoto kubwa katika swala zima la kujiajiri kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni mtaji. Kwa hiyo ningeomba pia hata serikali iweze kuangalia hii hasa katika swala zima la kutoa mikopo ambayo sio kuwa na riba kwa wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu, ili tunaposema kwamba mwanafunzi anapomaliza chuo kikuu aweze kujiajiri. Kwa hiyo na serikali iandae mazingira wezeshi kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi. Naamini kama ambavyo kunakuwa kuna mikopo ambayo inatolewa kwa ajili ya vijana, lakini vile vile kwa ajili ya watu wenye ulemavu, basi hata wanafunzi wa vyuo vikuu wanaomaliza pia serikali iandae mazingira ya kuweza kuwapatia mikopo ambayo haina riba, ambayo itawasaidia pia wanapomaliza chuo na kuweza kujiajiri.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Snadareal- TV. Tumemsikia Rais wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Amezungumzia masuala ya wanafunzi kujiajiri, lakini pia amezungumzia kuhusu serikali kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi baadaye wakajiajiri. Tarehe mosi mwezi Mei 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumza na Watanzania kuhusu kuondolewa kwa asilimia 6 kwenye mikopo, hususan kwa wanufaikaji wa bodi ya mikopo. Labda hili unalizungumziaje Mheshimiwa Rais?
Kwanza kabisa nimpongeze sana rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Anaonekana ni mtu ambaye ni msikivu, lakini ni mtu ambaye anasikiliza pia kuhusiana na changamoto mbalimbali. Kisema kweli, hii tozo ya asilimia 6 ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wasomi wanaomaliza vyuo vikuu. Lakini tunashukuru sana baada ya watu kupaza sauti pia mama katusikia. Kwa hiyo nimpongeze sana na imesaidia sana hasa kwa wanufaika wa mikopo wanapomaliza vyuo mbalimbali.
Asante mpenzi mtazamaji wa Snadareal- TV. Mahojiano haya yamekujia kupitia Snadareal- TV na hapa tupo Dodoma. Labda umezungumza kuhusu hiyo asilimia 6, ilikuwa ni tozo na pia ilikuwa ni adha kwa wanufaikaji wa mikopo. Una lipi la kuzungumzia labda kwa bodi ya mikopo kuhusu baada ya kuondolewa kwa asilimia 6?
Kwanza kabisa niendelee kuishukuru bodi ya mikopo kwa sababu kila siku wanaendelea kufanya maboresho, na hasa ukiangalia kwa sasa kipindi hiki pia katika swala zima la wanafunzi kupata fedha zao za kujikimu zinakuwa zikifika kwa wakati.
Kwa mambo mengi sana yanazidi kuendelea kuboresha. Ombi langu kwa bodi ya mikopo pia wajitahidi kuangalia kuna of course kwa mazingira hapa chuoni. Mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi, kuna wanafunzi of course wana changamoto sana ya masuala ya kupewa mikopo, lakini hawana hiyo mikopo. Kwa hiyo waangalie pia, waendelee kuboresha zaidi hata kwa mwaka ujao, hata bajeti ya mikopo iweze kuongezeka. Ikiwezekana wanafunzi wote ambao wanaingia vyuo vikuu wapatiwe mikopo, yaani wote kwa pamoja. Kama mwanafunzi ana sifa za kuingia chuo kikuu akichaguliwa, basi ifikie wakati wote waweze kupata mikopo, unless kama mtu kama akisema kabisa yeye hatahitaji mkopo basi asipatiwe, kwa sababu wengi sana wanakuwa wanahitaji kupata mikopo, lakini kulingana na vigezo mbalimbali hawapati hizo mikopo. Kwa hiyo ninachoshauri kwamba waongeze bajeti ya mikopo ili wanufaika wengi waweze kupata mikopo zaidi wakiwa chuoni.
Bodi ya mikopo bila shaka watakuwa wamesikia ombi kutoka kwa rais wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa upande wa wanafunzi.